Majina naitwa Valence Cyril Urio, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Ovans Construction Limited. Naweza nikamwelezea Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha miaka 2 ambacho ametawala nchi yetu na kuiongoza. Kwa upande wa TARURA nimeona mafanikio makubwa hasa kwenye miradi ambayo tunaifanya. Hapo awali ilikuwa TARURA ikiwa na miradi let's say kwenye barabara hapa kuna barabara madaraja 10 yalikuwa yanaweza utekelezaji kama ikawa asilimia 40, lakini sasa hizi tumeona kwamba tunakuja mpaka 100% tunakuwa utekelezaji. Kwa hiyo sisi kama wakandarasi, kwa hilo tunalishukuru kwa sababu inatuongezea kazi. Tumepata kazi nyingi kwa sasa tunaja kuzurura sehemu nyingi. Tunaweka base let's say labda mikoa miwili unatosheka na tunazidi kukua. Pia tunamshukuru sana kwa sisi wakandarasi kutupunguzia tozo. Tulikuwa tuna tozo nyingi, mfano mmojawapo tulikuwa tunalipia guarantee kwenye miradi ambayo yote. Lakini kwa sasa sheria kidogo imeboreshwa, guarantee tunalipia miradi ambayo iko zaidi ya bilioni 1. Kwa ukiwa na mkataba ambao uko chini ya bilioni 1, una submit kitu kinaitwa performance declaration form. Sasa zile unajicommit mwenyewe, commitment kama kampuni kwa maana uwezo wa kufanya is good. Hiyo kwa kweli tunampongeza sana mheshimiwa wetu na azidi kutuamini zaidi ya hapa, kwa sababu kwa sasa tunaona kabisa wakandarasi wadogo tunaenda juu. Tunaenda juu kutokana na serikali inatuangalia, inatulipa kwa wakati na sisi tunajaribu kufanya kazi hizo kwa bora zaidi. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali na tunaomba izidi kutuangalia ili tukue, miradi yote tutekeleze wenyewe wazawa, kwa sababu nia tunayo, nguvu tunayo na uwezo utakuwepo kupitia mabenki yetu. Tusipoteze imani kama tuliopoteza hapo awali nyuma, miaka ya nyuma. Tubadilike, tuwe wakandarasi bora, tuweze kupambana kukompiti na hao wageni.